Abe kaka Twa, nakusikia.
Nilikuwa nazungumza na moderator, bila shaka amefunga mic. Nimesikia hiyo taarifa. Of course ni kawaida katika mapambano mtu kukamatwa ni kawaida katika mapambano haya. Kwa hiyo sio ya, watu wasichukulie kama ni jambo la tofauti sana, lakini niseme jambo moja pale nilipopanda, kuna live nilipanda nikasema ni kweli tunataka tukalale Mnazi Mmoja au sehemu yote ile tuende tukalale, lakini tunaangalia namba. Hatuwezi tukalala watu 20 tukabaki tukafika mpaka asubuhi, na maandamano ambayo huwa yanakesha ni ya watu zaidi ya 5,000 na kuendelea au 1,000 au 500. At least namba ikiwa ya kutosha, mnaweza mkaenda sehemu mkalala, msiondoke. Lakini namba isipokuwa kubwa kwa siku ya kwanza, watu huwa wanarudi, wana retreat baada ya siku hiyo, siku ya pili yake sema kesho watu tutatoka tena. Namba ikiongezeka ya kutosha, tukilizika hii namba, hata tukilala hapa tuko watu 2,000, hakuna mtu yoyote 1,000, hakuna mtu yoyote kuja kutugusa, tutalala hapo mpaka asubuhi, kwa sababu mkiwa mpo 50, mkiwa mpo 100, hamwezi mkalala mpaka asubuhi. Watu wakija kama mpo 100, wakileta polisi wanaweza katu akawazuru. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia usalama wetu pia, kwa sababu sisi nchi inatakiwa tuikomboe, tuweke mikononi. Kama namba iko ya kutosha, tutalala hata siku 3 hata wiki. Kadri ambavyo namba itakuwa inazidi kuongezeka, ndipo watu watakuwa kuna amani zaidi. Kwa hiyo tukianza mapema kama kesho tukubaliane, tuhamasishe watu wanafika wapi na muda gani, kuanzia saa ngapi, tuseme hapa ya leo tuyaache yaliyopita. Kwa hiyo kesho kama ni Mnazi Mmoja tukubaliane.